Bila kuwachelewesha, kwa sababu mada ni hali halisi ya watu kuelewa nini maana ya TASAF. Ili nisiende mbali zaidi, ili wadau hao ambao ni walengwa wapate semina kuhusu jambo hili, lakini niseme maneno machache. Katika mpango huu wa TASAF, mara nyingi wale tunaopewa kazi hizi za kuendesha huu mpango tumekosa uweledi na tumekosa uaminifu katika kuleta taarifa sahihi kuhusu walengwa. Basi niseme ni rai yangu kwa semina hii ya leo, mtakaopewa hii semina mtaenda kufanya vizuri. Mara nyingi imetokea kwenye vijiji, mwenyekiti wa kijiji anataka ndugu yake aingie kwenye TASAF na yeye anakula na yeye anashiba, lakini kuna mzee pale anakula kwa shida. Tujenge uzalendo, kwa sababu hizi pesa zinaletwa kwa ajili ya wale ambao hawawezi, basi na wawe na furaha kama wewe ulivyokuwa una uso wako una nuru angalau. Mlisikia mwezeshaji anasema kwamba walisafisha daftari lao. Unafikiri kwa nini walisafisha daftari lao? Walisafisha daftari kwa sababu wale waliopewa kazi hii hawakuleta watu wenye vigezo. Nikisema mtu mlengwa wa TASAF kaya maskini, nikiwauliza hapa nani anaweza kunijibu? Wengine mnaelewa, lakini mnafanya makusudi. Roho ya Mungu ikawatawale, kwa sababu kazi hii pia inahitaji hekima zaidi. Wengine ni tamaa tu. Unakuwa mwenyekiti wa kijiji una bageni 10,000. Siku TASAF wakija utanipa 10,000. Mimi nakuandikisha. Hivi mimi leo nafanya kazi hapa hata kama ni ya muda, lakini namwekaje mimi mama yangu kwenye mpango wa TASAF wakati kuna mzee ambaye hana mtu wa kumtunza kabisa? Wewe unafanya kazi, unakula, una magunia 20 ndani, unajiwekaje kwenye mpango wa TASAF? Tuwe na huruma na wenzetu, hata wao hawakupenda kuwa vile. Ndio maana unaona serikali inaumiza akili kwa ajili ya kufanya kila mtu basi arejeshe nuru ya uso wake, angalau hata kwa mahitaji yale ya msingi ya chakula na mahali pa kuishi. Lakini maeneo mengi ambayo yamefanya vizuri, TASAF imewanufaisha watu. Kipindi kilichopita mimi nilifanya kazi TAMISEMI kwa miaka yangu 5 ya kamati ya TAMISEMI. Tulitembelea maeneo mengi. Tuliona kina mama wajane walivyonufaika na mpango wa TASAF. Mwingine anakuambia mimi nasomesha mtoto wangu yuko chuo kikuu, lakini yote ile ni mipango. Waelimisheni wale mnaopelekea huo mpango kwamba matumizi sahihi ya zile fedha, zile fedha zilenge kwa matumizi sahihi yale ambayo amekusudia. Lakini kama hakufanya katika matumizi yale aliyokusudia, hataona faida ya TASAF. Kina mama wanafuga, kina mama wamejenga na nyumba. Tuliwahi kwenda Simiyu, tulikuta mama mmoja mjane amejenga nyumba yake nzuri sana. Tulienda huko Kigoma, tulikuta kina mama wanafuga, wana miradi yao, ni TASAF. Kwa hiyo msiwe wavivu wa kuelimisha hawa watu wetu. Nendeni mkawasaidie hawa watu kwenye vijiji, waelimisheni kabla hamjapatia hizo pesa. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, ninyi ndio mtakuwa watu wa kwanza wa kutusaidia mpango huu uwe rahisi na utekelezeke kwa urahisi, kama mtafanya kazi hii kwa weledi na mtaleta watu wenye vigezo. Lakini pia niwapongeze TASAF. Mwanzoni walikuwa wanaandikisha daftari kubwa kweli, lakini safari hii wamekuja na mpango wa kielektroniki. Kwa hiyo pia mwezeshaji, jambo hili litatusaidia pia kuondoa ule utata wa futa ni kuweke, futa ni kuweke, maana kuna tabia hizi, unakatwa jina kwenye daftari anabandikwa mwingine. Kwa hiyo itakuwa imeturahisishia kazi hata katika zile changamoto, na mara nyingi hizi changamoto.
Moto za futa ni kutoe, weka huyu, toa yule, weka huyu, imeharibu mikutano yetu ya vijiji. Mara nyingi mikutano haifanikiwi kwa sababu kuna mgongano. Watu wakisikia kikao cha TASAF siku hiyo wanajipanga kwenda kulumbana huko, kwa sababu mmoja ameshamwambia mwenzake, we umeshatolewa, na yeye anataka kuuliza kwa nini umetolewa. Lakini mbaya zaidi, wanaohoji ndio wale ambao wana uwezo wa kula milo miwili kwa siku na wana uwezo wa kununua, kuvaa nguo za kubadilisha kwenda kanisani. Leo anavaa kitenge hiki, kesho anavaa kile, lakini kuna mwenzake pale amevaa tu matambara. Kwa hiyo tujenge zaidi uweledi na uzalendo, lakini imani na kupendana, kwamba huyu ni mimi, yule ni mimi. Mkijenga hivi mtaweza kufanya kazi hii kwa imani kubwa na mtatekeleza kwa imani kubwa. Tupunguze maslahi yetu binafsi kwa wale ambao mtawekwa kwenye mpango huu ambao ndio mtaenda kuwawezesha wadau wetu huko vijijini. Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30. Lakini hatima ya Yuda mliiona. Tupunguze maslahi yetu binafsi. Kama pesa zilipangwa kwenye mpango, wafikishieni wadau. Punguzeni pia kuwanyong'onyesha nafsi zao, kwa sababu unapeleka pesa wewe alafu unaanza kumwomba yule. Yaani wewe umewezeshwa huku, umefika, umepewa mafuta ya pikipiki. Ukifika kule yule unayetaka kumpa pesa tena unamwomba tena 10,000. Jamani, Rizikeni na mnachokipata, kwa sababu unapomfikishia yeye yule ambaye ni muhitaji, na yeye anakushukuru na maombi yake yanasikilizwa zaidi ya wewe ambaye umepunguza. Wewe unayepunguza unapunguza na vile vya kwako ambavyo umefichama. Yaani 10,000 yako inaondoka na 100,000 na nini 100,000. Kwa sababu gani? Mungu hapendi. Fanyeni kazi katika zile ngazi, lakini kwenye ngazi ya madiwani, madiwani nendeni mkahamasishe watu, lakini simamieni hizi program kwenye maeneo yenu. Msiwe tu watu wa kusema ule mpango ni wa TASAF, ni wa TASAF. Nendeni kwenye mikutano ya vijiji, sikilizeni watu, lakini pia hao wanaowezesha program muwajue ni kina nani kwenye kijiji chako, vijiji vyako 6 wameandikishwa ni kina nani, kwa sababu ninyi ndio mnajuana huku. Kule kwenye vijiji ndio kuna mitaji huko. Sasa huo mtaji mnatakiwa kila diwani ajue kuna vijiji vingapi, vitatu, kila kijiji kuna wanufaika wangapi, Ili muwasaidie na hawa ambao wanatekeleza huu mpango. Lakini kama mmewaachia tu hao, mwisho wa siku kutakuwa na mgongano. Lakini mkumbuke pia hao ambao ni wanufaika wa hiyo program ni wapiga kura wenu ninyi madiwani. Kipindi cha uchaguzi mko tayari kukodisha pikipiki, mnaobebelea kwenye pikipiki, mnamshikilia ili tu akapiga ile dole gumba. Lakini isiwe basi watu wa kutumia na kutupa kama taka. Nendeni mkaangalia mahitaji yao, shirikianeni na hawa watu katika maeneo haya ili mjue kwamba kweli walioandikishwa hapa ni watu sahihi na watu wenye vigezo vyao. Wenye viti wa vijiji, mara nyingi tunatuhumiwa sana na watendaji wetu. Kama watendaji mko hapo, najua wenye viti inawezekana hampo, lakini tunatuhumiwa mno. Mara nyingi mkishafanya yale mambo yenu ya 10% hamuitishi vikao, krosi nyingi, chenga nyingi. Acheni hivi vitu, na msifikiri kwamba hii program haiko makini, iko makini. Ndio maana kama mnaona kuna kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hapa. Haya mambo yapo kisheria na haya mambo yapo, yana misingi yake, yana taratibu zake. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi hii kwa weledi. Sitegemei na wala sitarajii kama kwa huu mpango mnaoenda kuuanza atatokea mwenyekiti wa kijiji atakayetuhumiwa Ambao ndo watendaji atatuhumiwa kuhusu hii program. Epukeni kununuliwa au kushawishiwa. Mwezeshaji, kuna maeneo ambayo tumepita wakati huo tumekuta mtu yani ameenda kununua ubaba au ubibi, akamwambia yule bwana, babu yangu sijanizalia bibi sijui kwa nani sijui kwa nini, yani ili apate tu ile pesa za TASAF. Hakikisheni mnatumia vile vigezo, kwa sababu tukianza kukuuliza wewe au ikifika mahali sasa tumeona umeenda vibaya, kamati yangu ya usalama ikienda kukufuatilia, tukajua umeenda kununua muhitaji wa vigezo, sisi tutakuweka, tutapeleka mahakamani, kisha tunakufikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hayo ni makosa ya kisheria. Kwa hiyo muwe waangalifu, msifikiri hizi program hazifuatiliwi kwa sababu tu ni TASAF. Hapana, si TASAF ndio serikali yenyewe, ndio maana inatambulika. Kwa hiyo epukeni hizi forgery za kuleta watu. Watu wamekuwa wakibadilisha majina, leo huyo anaitwa fulani fulani, kesho anaitwa Asha Asmani, kesho anaitwa Asha Petro. Watu ni wale wale, lakini kwa maisha yenu imekuja elektroniki sasa. Mkurugenzi, hiyo ifuatilieni sana, na huo mpango wa elektroniki uendelee ili tusaidiane. Mwisho kabisa, si kwa umuhimu, lakini niendelee kuwapongeza TASAF, niendelee kuwapongeza na nyinyi wadau. Kuna wapi ambao wanaingia kwenye mpango ambao ndo wanaanza kazi hii kwenda kutekeleza huu mpango, lakini wengine ni wazoefu humu. Kuna watu ambao mimi nawaona humu, wengine nawafahamu, ni wazoefu. Sasa nendeni mkashare huo uzoefu, kuzingatia vigezo na maelekezo mnayopewa na TASAF. Mimi na imani mtafanya kazi vizuri. Nikifika hapa niseme Mungu awabariki sana. Nina matarajio makubwa. Ninatarajia mafanikio makubwa katika jambo hili, na nina imani taswira ya hali halisi ya watu wetu huko vijijini itabadilika kupitia ninyi. Ninyi ndio kina Yohana Mbatizaji sasa. Sasa tunataka kujua mnabatiza kwa majivu, kwa maji au kwa moto. Nikifika hapa niseme semina yenu imefunguliwa.